Bana, asante sana kwako ambao umefuatilia E News on EastAfricaTV. It's time for Cheche.
Yes, ladies and gentlemen.
Leo kwenye Cheche tuko na Barnaba Lamika, anasema oh, watu walifuatilia sana stori za mahusiano yake na mapenzi yake wakasahau mziki wake. Sasa
Lakini sisi ndo alitupa mwenyewe hizo story ama si?
ye mwenyewe ndo alikuwa anachepuka mpaka akaachwa na Mama Steve. Ye mwenyewe ndo alikuwa anachanganya wanawake mpaka kwenye birthday yake akachanganya wanawake wawili.
Na ndio. Ehe, na mmoja akamchora tattoo akawa anagombana. Barnaba ndo ulitupa haya mambo yote, kwa hiyo usiweze kulalamika.
Sasa unavyolaumu watu wamefuatilia skendo zako zaidi za bebes kuliko mziki wako, kwa unategemea nini?
Barnaba, si tunakuwasha tu hata wewe.
2019 hatuna dogo kupitia E News ya EastAfricaTV, watu wamezungumza mtaani baada ya kusikia malalamiko ya Barnaba.
Kuhusu issue ya Barnaba anavyosema kwamba alivyoachana na mke wake, ile kiki yake kuachana na mke wake imemshusha kimziki, ni kweli. Yeah. Mi nafikiri napenda tu kuwashauri wasanii kwamba kuna umuhimu wa kuweka mambo ya familia pembeni na mziki pembeni.
Wakati mwingine aangalie na yeye mwenyewe amekosea kumtambulisha mwanamke katika media. Mapenzi hayatambulishi katika media.
Laiti kama Barnaba asingekuweka mke wake asingemweka kwenye mambo ya mitandao nini watu wakamjua, hata kama angekuja kuachana naye watu wasingemfuatilia sana mambo ya familia, watu wangeendelea kufuatilia mziki wake. Mimi nafikiri wasanii mambo ya kiki ya familia yao, mambo ya familia yao waweke pembeni kabisa na mziki.
Sisi tungezijua kazi zake na muziki wake kama kawaida. Hata alivyoachana sisi haituhusu pia.